Habari yenu? Tunawashukuru sana. Leo ni siku ya pili, le 11 février 2025, na hapa tunapatikana ku paroisse ya Mont Carmel. Kusema ya kwanza, tunawapatia pole kwa tatizo za vita zenye mlipata, sababu shida tunajua zilikuwa mingi, tunasema pole. Kusema ya kwanza tutajijulisha kama tuko wanani. Mimi mwenye kuzungumuza naitika kwa jina la Katembo Ndalieni Julien, meya wa ville ya Goma. Yeye njo anasimamia service ya DSR ndani ya AFC M23. Ni kusema sisi kwetu hatuna ANR, sisi kwetu tuko na DSR, ni kusema Département de Sécurité et Renseignement. Ni kusema naye atawazungumzia kidogo. Ya kwanza tunashukuru Perkire mwenye aliitika kukubali kuwapokea hapa, sababu inaomba kumshukuru, amewapatia fasi ya kulala, amewapatia maji ya kunya na chakula najua anawapa, lakini tunamshukuru sana. Tunaweza kumpigia mikono Perkire. Okay, ya kufata tuko na message mbili ya kuwapatia. Message ya kwanza, tunazo habari ya kwamba kati yenyu hapa nyinyi wa déplacés kuko wa soda na wa policier kati yenyu. Tunawapatia message hivi, mwenye anajua
kama ni askari ni FARDC,
mwenye anajua kama ni askari ni FARDC, akuye kwa chef de quartier, akuye kwa bourgmestre, amushindikize fasi
kwenye anapashwa aenda. Chef de quartier au bourgmestre amushindikize kwenye anapashwa aenda kusudi tuweze kumpeleka kwa mafunzo. Yeye peke atachagua kama anaendelesha jeshi au kama anaendelea mu vie civile. Ile ni kwa waskari FARDC wenyewe iko hapa, tunajua wako, na kwa wapolisi wenyewe wako hapa, tunajua wako kati yenyu, tunawajua wako, na wazalendo wenyewe wiko kati yenyu hapa. Mwenyewe anajua ni mzalendo iko hapa, mwenyewe anajua kama ni FARDC iko hapa, eloko ya makasi, mwenyewe anajua kama ni policier iko hapa, atoke hapa aende ku stade, bamupeleke fasi yenye inahusika kusudi aende ku recyclage. Hata bakia hapa na ni mtu mwenye alidétenir, alikuwa na silaha kwa mikono yake. Ile ni ya kwanza. Ya pili, habari tunazo, mnaweka silaha hapa. Mwenye anajua kama iko na silaha ndani hapa, aitoe, ailetee chef de quartier au bourgmestre wa commune ya Karisimbi. Ni kusema mwenye tulishapana wiki moja, ni kusema juma moja, mwenye tutakutana angali anamiliki silaha, angali anadétenir silaha, ile juma, ile ultimatum ikishaisha, ataadhibiwa na sheria. Ni kwanza tunasikilizana sana. Tunasikilizana? Tunakufikana? Ni kusema tusikilizane mzuri. Mwenye anajua kama ni policier iko hapa, ni FARDC iko hapa, ni FDLR iko humu. FDLR yeye ni kwenda kwa Rwanda, lakini nyinyi muende hapa ku stade, kuko mtu mwenye iko na enregistré, okay, wakupeleke fasi inahusika kusudi usiconstituer danger hapa, sababu tuko na habari ya kwamba silaha mnazificha hapa usiku ilikucha masasi iko napiga na wanasema ni mko naipiga. Hatutaki hili. Ile ni ya kwanza. Ya pili, tunasema kama murudie kwenyu, vita ilishaisha. Ni kusema kama uko mtu wa Rutshuru, rudia Rutshuru. Kama uko mtu wa hapa Kibumba, rudia Kibumba. Kama uko mtu wa Mugunga, rudia. Sababu wakati tulikamata kiwanja, wa déplacés wa vita wenyewe walitokea mu groupement ya Jomba na kule Makisigari, walikuya mu camp ya Nyongera, walikuwa wengi, lakini wakati kiwanja ilikamatiwa wakarudi makwao, kwa sababu ndio kwenye kuko shamba na leo maisha ilisharudia. Sasa nyinyi kama muko hapa, kwenyu ni Rutshuru, kwenyu ni Rubare, kwenyu ni Kamugenga, kwenyu ni Rumangabo, unafanya hapa nini? Kwenyu ni Mukakatini, parce que na Wagoma tracie, watu ya Goma wiko hapa, tuko na waona, unafanya hapa nini? Hii ni masomo, maisha inapasha rudia, watoto wanapasha soma. Hasa watoto wetu wasisome juu yenu na mko na makwenyu.
Ile hatutakubali. Ni kusema tunaenda kuongea na wakubwa, lakini tunawaambia kama mutoke murudi kwa nyumba zenu, kama sivyo tutaongea na wakubwa, wataleta hapa gari kwenyewe, hawatapenda kutoka, tutaweka ndani ya magari tuwapeleke makwenu. Tunasikilizana? Ndio. Tunasikilizana? Ndio. Ni kweli turudi nyumbani, sababu ndio kuko shamba yenyewe utalima, unakula na unasomesha watoto. Hasa wakati unabakia hapa, utabakia hapo unafanya hapa nini? Uko policier, utabakia hapo unafanya nini? Silaha yako unakamata, unaficha mayani usiku, unaenda unaiba watu. Ile hatutaki. Tunasikilizana? Ndio. Ni kusema mwenye anahusika na sécurité na atazungumza kidogo, okay. Kisha tumalize.
Jambo.
Unaweza kujifahamisha kwa majina?
Kwa majina ni Madame la bourgmestre de la commune de Goma, Helene Mukadis.
Madame, kulingana na kazi mlifanya leo mchana kwa kuhusu raia, kwa kuhusu usalama, sijui unasema nini kwa kuweza kurésumer mambo yote yaliweza kufanyika ili raia wapate kujua ni kipi kinahitajika.
Busubuhi tulikuwa na mkutano pamoja na wa chef de quartier, wa chef de cellule, wa chef d'avenue avec notre maire de la ville et chargé de sécurité aussi. Message tulipatia wakaaji ni ile tunapana kila siku, tunasema wa agent de base watusaidie kupana message. Kama hatusaidiane, sécurité itafika mwingine yetu, na ba agent de base njo bako na mainfo ya population yenye wanachunga huko huko chini. Tuliwaomba watusaidie, waambie wakaaji wote, mtu yoyote mwenye anaweka chombo chochote cha jeshi akipane kwa chef de quartier. Ba chef de quartier watatufikisha, na tulipana wakati kidogo, mais haiko kidogo, 7 jours kuanzia jana. Kila mtu mwenye atakuwa hayapana ile chombo au hayajionesha kama alikuwa askari au kama alikuwa sijue mzalendo, shi tutamtafuta. Tunaomba wajioneshe kwa wakati mwa ile délai ya 7 jours. Kama juu ni watoto wetu, ni watoto wa Goma, ni watoto wa Kongo, ni Wakongomani, sote ni Wakongomani. Na wale wa FARDC wazalendo tunapenda wakuye tuwapokee, hatuna problème hata kidogo nao. Na ndio maana tunaitisha ba chef de base watusaidie kupitisha ile ma message mu quartier. Kitu ya pili tulisema ilikuwa ni assainissement ya mwingine. Tunapenda mwingine yetu, ngisi wanasema iko ville touristique na waza, tunapenda tuisafishe ionekane propre kabisa, na tuliita wa chef de base yote watupanie ile message. Hatutaki buchafu na hatupendi tukuwe nafanya salongo ile siku ya samedi tu, hapana. Kila siku mwanamke anapasha fagia mwake na sukula masahani, na ndo il faut bakwe na sukula mwingine chaque jour. Message ya tatu tulisema surtout kuba mama watusaidie, watoto washakuwa bamingi mbarabara, batusaidie kuba enfant de la rue, batusaidie ku batoto kuwapatia message waende kwa, hatutaki batoto kubaona mbarabara. Ingine tulisema ni batoto kurudia ku masomo, batoto barudie ku masomo, ba chef de quartier bafike ku ba responsable ya masomo, babambie bafungule masomo, watoto waende ku masomo. Mwingine yetu iko na sécurité, fasi kote tunapita, ma activités zote zina reprendre. Na Goma c'est au fur ni pole pole, tushaanza na ma services zimoya, zingine zitaenda ziko zinakuya. Mi nawaza ingine tulisema ilikuwa ya kupana ma message kwa population, kama tushakuwa na équipe ya military police itakuwa natusaidia kwa ma urgence za usiku, sia bwizi sijue bakuingilia manyumba, tulipana manuméro watakuwa naita zinawasaidia kwa urgence. Merci.
Asante sana.
Wana journalist
Unaweza kujifahamisha kwenye redio zetu?
ni Abdul Bikulo, bourgmestre wa commune ya Karisimbi.
Munatoka ndani ya mkutano pamoja na meya, tueleze kwa machache ya muhimu ambao mliweza kuzungumzia.
Meya alisisitiza sana juu ya usalama ya raia na mali yake, na alizungumzia kuhusu maadui wenyewe wangali wanazorotesha usalama mchache. Akasema waraia wote wenyewe wangali wanaweka askari ama polisi na kwenye wanaweza kukuta silaha wote wazifikishe kujua quartier nazo kupeleka hapa.
Na ni wanani ndio walihudhuria kwa mkutano hapa komine ya Karisimbi?
Hii mkutano ilikuwa na ya chef de quartier na wa makamu wao ndio wamefanya mkutano pamoja na sisi viongozi.
Na wewe kama vile kiongozi wa Karisimbi, Karisimbi inakuwa na makata mingi, unaweza toa ujumbe gani kwa population ili usalama urejee, masasi sipige pige kila siku?
Usalama ni wetu sie wote, na si sana wakazi wa komini ya Karisimbi watufikishie mahabari kwa dakika. Wakati yenyewe wanakuta silaha imefika pale, watuletee nayo haraka, na kama kuna kiongozi mwenye iko pembeni yake kama askari ama polisi, atupashe sisi habari kusudi tumuhimize naye aende kufanya mafunzo. Hii chama haiko ya kufunga watu, haiko ya kufanya vitu fulani ama ubaya, ni ya kuchunga raia na mali yake. Kama kuna vitu fulani fulani vibaya vyenye vinaweza tatiza, watupashe kwa haraka, isikuwe wakati jambazi ameshaingia ameenda ndio wanatupasha. Hapana, watupashe haraka.
Sehemu
Kiongozi, umbali wa usalama na usafi ulizungumzia kuhusu umuhimu wa kuorodhesha wakazi wa manispa yako. Ulisema kama wengi hawana vitambulisho. Alafu ninyi kama viongozi mtatumika vipi ili kutatua hiyo shida katika mugini?
Kwa kungoja wakuu viongozi watupatie oda ya kupana ile vitambulisho, tutaomba wa nyumba kumi. Nyumba kumi ana wakazi wenyewe anaishi nao, anapaswa jua mkaji wake. Mkaji wake akipata tatizo atupashe sisi. Hata anaweza kuwa hana kitambulisho, lakini anajulikana na nyumba kumi wake, chef d'avenue, chef de cellule mpaka quartier, na ule ndio anapaswa kuwa mtetezi wake, na ule ndio anaweza kuwa kama vile kitambulisho chake. Haiwezekani mkaji aingie ndani ya nyumba kumi akose kujitambulisha mbele ya chef d'avenue ama mbele ya viongozi wenyewe wanapatikana mahali ambapo amehamia.
Mkuu kiongozi, tukarudia nyuma, kazi hapa kwako imeanza namna gani? Wafanyakazi wako wote wako wa zamani ama umetia wa mpya?
Hapana, mimi nimefika komini ya Karisimbi, wote ambao nimekuta tunatumika nao, hakuna mtu tumetoa, lakini akakuwa tunda mbaya ndani ya kazi tutafanya, tunda mbaya sherti kuitoa, tunatia mwingine, lakini wenyewe wako na ndio wale wale tutatumika nao, hakuna mtu amebadilika.
Wa chef de quartier wote wako?
Wote wako. Jana walinipokea vizuri sana, na leo umewaona wamepokea burgomestre, wamepokea meya na wakuu mbalimbali wenyewe walikuja kututembelea ndani ya komini ya Karisimbi.
Sehemu gani ya kata gani imetatizwa sana na usalama mdogo kwa muda huu?
Kata ambalo limetatizwa sana kidogo tunaweza sema Mugunga, Kasika na Ndosho. Yaani tunatatizwa kutokana na mipaka yetu vile ya Goma na Sheferi. Nadhani kwa hiyo yote nadhani tutatatua, wakuu viongozi watachukua mipango kusudi usalama urudie.
Asante.
Asante bwana.
Muko hapa, hatupendi tuwabrutaliser, muko Wakongomani. Sasa nilikuwa natumikia leta, vita ilishindikana, ni kawaida kudunia. Wakati ya vita ukiganye mtu haiko kusema njo ana droit ya liberté ya maisha yake, iko na droit ya liberté. Maisha ya mtu iko sacré, tunapasha iprotéger. Alors soda policier wa ndugu zangu, mwende mujiripoti ku Stade de l'Unité, batabaenregistrer, mutaenda kwenye munahusika. Mwenye atapenda jeshi ataendelea, mwenye anapenda civil ataendelea. Msitume tutie nguvu hapa. Tukikuwa hapa musako tunakukamata, ole kwako. Ndio maana tunakuya tuba avertir. Juu wakati tutatia nguvu tutawakamata. Na tukiwakamata ole kwenye. Bandeko na ngai, soda policier, tokende na stade. C'est simple. Bila hata kupitia fasi ingine, vala ile civil yako, Ya silaha uite shefu umupatie silaha ku stade. Tunapatia hii journée, hatutabalaga siku na saa. Tukikutana soda humu na policier, ole kwake. Mwenye iko hapa sai sai ajiripoti kwa viongozi ya maquartier, aende mu stade. Na nyie famille zingine mrudie nyumbani kwenyu, mrudie nyumbani kwenyu. Tunataka muda kidogo muulize maquestions, shida ni nini, tuone ngizi viongozi, meya atawatafutia solution, mrudi nyumbani. Sawa? Ndio. Na ile kimoya hatutambembeleza mtu juu ya sécurité hapa, tutaréagir siku, hatutawapatia sana siku. Maana ni jeshi baende ku stade. Mnatatiza hii population sana, hatutakubali. Mnanifuata?
Ndio.